Hapo maonyo haya yatokayo kwangu. Mimi nakuonya, rudi mtumishi wa Mungu, toba wachungaji. Imefika wakati madhabahu yetu tumeyageuza kwa sehemu, yani mtu anashindwa kutofautisha watu wa duniani na watu wa mbinguni wanaokwenda, yani tamaduni ya duniani na tamaduni ya mbinguni, watu wanashinda kutofautisha. Tunahalalisha dhambi zisizo za halali, vitu visivyo halali tunaviweka mpaka madhabahuni. Tunakula keki madhabahuni, tunajibusu madhabahuni, tunafanyeje madhabahuni, sisi tunafanyeje, tunatamkiana vitu madhabahuni, sisi tunafanyeje, na sisi tuna kola zetu kabisa, tuko pale madhabahuni tunaviangalia kabisa watoto wetu wanafanya na sisi wenyewe tunafanya, tunavihalalisha. Sasa Mungu anasema hivi, nikupe neno hili, tutubu mtumishi wa Mungu na tusimamie haki na kweli ya Mungu. Jambo la B yake sasa inasema washirika pia. Washirika hapa narudi hata kwa wale mnaolalamikiwa huko mtaani. Yaani mshirika wangu wewe unaolalamikiwa mtaani kwenye mambo maovu, lazima urudi. Wewe ni kiongozi, wewe sijui ni nani, wewe ni afisa nani, sijui afisa nani, unaolalamikiwa na watu kwenye haki, unaolalamikiwa na watu kwenye haki, naomba urudi kwenye toba ndugu yangu. Mungu anakuambia urudi kwenye toba. Nafsi zao wenyewe. Nataka nikwambie ndugu yangu, hapa anasema na mimi ninakwambia mwanangu, rudi, tubu. Kama unalalamikiwa na watu ni kweli labda wewe ni kijana, mabinti wanakulalamikia wengi, umewapa ajili ujauzito, wengine umewafanyia vitendo vya uovu, umewaahidi vitu ambavyo nini hivyo, umewapa muda, umewadhulumu muda wao, vitu vyote viovu ambavyo umevifanya wanakulalamikia. Mwanangu rudi, rudi. Unamuua mtu huyo. Ukimharibu mtu rohoni, mwilini umeshamuua kabisa. Kwa hiyo rudi mwanangu, rudi. Chochote kile ulichokifanya kibaya, rudi, rudi, rudi. Na yeyote atakaye kushawishi, kataa. Mimi ni kuhani wako na mimi ni mtumwa wako. Kataa kabisa. Mwanangu rudi, rudi, Mungu anakupenda. Tubu. Hata kama mimi mchungaji wako ninakwambia kitu kiovu na una Mungu, unaona ni kitu kiovu, mwanangu rudi. Rudi. Na rudi hata kwa hekima kabisa, niambie baba, hiki kitu mbona nakiona hiki? Nitakwambia Mungu akusaidie mwanangu. Wewe na mimi nilitumiwa ama nilipitiwa, ila katika hili Mungu akusaidie mwanangu. Kwa hiyo uwe makini pia. Rudi, rudi mwanangu. Utasoma hiyo Mithali sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 18 hapo. Narudia tena, kuna kipengele kinasema mstari wa 17 unasema, kwa kuwa mtego wa ndege hutegwa kwa ajili ya ndege yoyote. Ina maana anapozungumza mtego hutegwa kwa ajili ya mtego hutegwa machoni pa ndege yoyote, ina maana huo mtego unaotegwa kwa ajili ya kuwaua watu au kwa ajili ya kuwaibia watu. Kipindi unafanya doria ya kuiba, huo ni mtego, na wewe mwenyewe unategewa huo mtego, unajitegea wewe mwenyewe. Mimi nimetega mitego ya ndege, najua tunatega, tunajua ndege wa aina yoyote akipita akamatwa, ili mimi nipate mboga nyumbani. Lengo mimi nataka mboga, pia nimeivua mimi samaki, nimevua ziwani huko ziwa Rukwa huko. Nimevua. Navua, unaweka mtego huo wa samaki kwamba samaki yoyote atakayekamatwa mimi nipate faida ama nipate biashara, nifanye biashara. Haijalishi Kambale amekamatwa, Pelege amekamatwa, sijui Kamongo, sijui nani Mkebuka amekamatwa, mimi najua samaki yoyote akamatwa. Kwa hiyo unaposema samaki yoyote ama ndege yoyote, ina maana hata wewe mwenyewe ni ndege. Hata wewe mwenyewe ni ndege. Ina maana kama unataka kumuua mtu au kumwibia mtu, hata wewe ni mtu na wewe utajua hivyo hivyo, ama utanani doria wewe na wewe mwenyewe utafanywa doria. Kwa hiyo mwanangu, naomba sana rudi. Mungu anakuonya, rudi mwanangu.